Hivi umewahi kujiuliza ni jambo gani la hatari sana ambalo wewe mwenyewe umekuwa tayari kulifanya kwa ajili ya mahusiano? Ama je, ni kitu gani au tabia gani ambayo mpenzi wako haipendi kuhusiana na wewe lakini bado unaendelea kuifanya? Hayo na mengine mengi zaidi, endelea kukaa kwenye kipindi hiki cha DeepOfLove kutoka hapa Nigaz TV. Tutafahamu mengi zaidi, tutapiga story na watu mbalimbali. Nyuma ya kamera yuko director RavyCan. Asante sana. Asante sana wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia Nigaz TV. Hapa niko Bamaga. Nitapiga story mbili tatu kuhusiana na hayo ambayo nimetoka kuelezea hapo mwanzo. Nitapiga nao story na watu fulani hivi kuhusiana na mahusiano. Hii ndio DeepOfLove bwana. Hapa tunakaa kwenye kina cha mahusiano, kina cha mapenzi. Twenzetu. Bado tupo Bamaga, tunaendelea kupiga story kuweza kufahamu mambo kadha wa kadha kama hapo ambavyo nimetoka kukufahamisha awali. So tuendelee, tunaenda kumfuata Blaza hapa, naona amechilie. Blaza ametulia kinyamwezi. Blaza, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Mimi naitwa Fred bwana, natokea Nigaz TV na hii ni DeepOfLove. Sijajua majina yako nani?
Naitwa Regan Nzogera Buyoba.
Okay. Wewe ni bodaboda hapa, si ndio?
Kabisa.
Ah, okay. Mimi nataka nikuulize vitu viwili au vitatu, au sio bwana? Mimi kwanza nataka nifahamu kwamba ni jambo gani la hatari sana ambalo uliwahi kulifanya kwenye mahusiano yako. Jambo gani la hatari kabisa?
Jambo la hatari bwana, kwa kweli kabisa kwa sisi wanaume kuna vitu ambavyo watu tunavifanya katika mahusiano bila kuvifikiria kwamba vinakwendaje. Sasa mimi nisha kufanya jambo la hatari kiasi kwamba mwenzangu ambaye ni mke wangu, kuna siku naye kumtembelea ndugu yake kama ndugu yake, japo sikupata taarifa, nikafika nyumbani pale sikumkuta. Alipokuja nikachukua maamuzi ya kuweza kumpiga kiasi kwamba mpaka alizimia, nikamwagia maji mpaka kumpeleka hospitali. Kwa hiyo baadaye nikaja kufika nilichokifanya nikaona sio. Kwa hiyo nikabidi sasa niwe nafanya uchunguzi kwanza, alafu baadaye ndo nafanya jambo. Ila sio wanaume tunapenda sana kuchukua maamuzi bila kufanya uchunguzi wowote.
Na kipi ambacho unawashauri labda ambao wanakutazama kutokana na hicho ambacho umekifanya, kitu gani unawashauri?
Yaani ambacho nashauri ni kwamba, yani wanapoona kwamba mwenzake, yani kama mke wake kuna kitu ambacho amekifanya tofauti na hana uhakika, asifanye uamuzi wowote. Kwanza afanye uchunguzi akiwa ametulia, na hata kama akipata akibaini asichukue hatua yote ya kuweza kusababisha kupoteza uhai wa mke wake, achukue hatua zingine. Zipo hatua za kuweza kuchukua kwenda serikalini au kumchukua yule mke wake au yote yule ampeleke kwa ndugu zake. Basi hiyo ndio suluhisho ambayo inaweza kuwa ni bora zaidi.
Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mimi niko poa tu, sijui wewe.
Fresh na mbili.
Umependeza, umewaka.
Asante, nashukuru.
Kwa kawaida yako leo?
Ndo kawaida yangu kwa siku zote.
Kupendeza kila siku.
Kila siku ndo kawaida yangu.
Hebu angalia kwanza kule kamera afu onyesha kama alama fulani hivi. Waambie niko Nigaz TV hapa.
Niko Nigaz TV hapa.
Nataka nifahamu kwamba je, ni tabia gani ambayo wewe unayo lakini mpenzi wako hahitaji hiyo tabia uwe nayo, lakini wewe pia huwezi kuiacha tabia hiyo. Ni tabia gani?
Okay, tabia ambayo ninayo mimi binafsi kuhusu mavazi.
Angalia kamera kule.
Kuhusu mavazi. So baby wangu hapendi kuona mimi navaa mavazi mafupi like this, like nimevaa.
Kama hivi ambavyo kamera mulika.
So na yeye akiona nimevaa mavazi kama haya huwa anachukia. So na mimi like siwezi kuacha mavazi kuvaa because ndo culture yangu. I like this culture. Mwisho wa siku huwa anaweka. Okay.
Asante sana bwana. Mpenzi wake hapendi kuona kwamba akivaa mavazi mafupi kama hivyo, japokuwa naona ni mnyama, yani akitokea labda sijui ni kwa sababu gani unafikiri kwamba hapendi akuone kwenye mavazi ya design hiyo.
Ah, okay. Nashukuru, yani nafikiri ni wivu tu. Wivu ndo huwa labda anasema labda like atapata labda watu wengine, so hivyo. Akiona
Ila si unajua wivu kwenye mahusiano ndo unatakiwa ili kusudi ile
yes. Yes, wivu anatakiwa kwenye mahusiano, lakini kuna kipindi inabidi ulimit uzuie wivu wako.
wewe uenjoy ukiona ana wivu kiasi hicho.
Ah, no. Mimi naona kwangu ni shida tu.
Shida.
Yes.
Ila anakupenda wewe.
Ila ananipenda sana najua.
Kitu kingine ambacho natamani kufahamu kutoka kwako kwamba ni kitu gani cha hatari sana ambacho pengine uliwahi kukifanya au kama hujawahi kukifanya basi uko tayari kukifanya kwa ajili tu ya mahusiano. Let's say labda kuna moment fulani imetokea kwenye mahusiano.
Ah, okay. Like kabla kumtishia mtu. Si ndio? Labda mtu nilimkutana na boyfriend wangu, labda nikakula na date pamoja, nitamwambia, nitamtishia. Nitamwambia, yes I know. Najua kwamba una date na boyfriend wangu. So sipendi au labda nitakuitia labda vitisho vya watu wakuteke, labda nitakuua, vitu kama hivyo.
Utamuoa nini?
Unajua kwenye mahusiano na mapenzi huwa yanauma.
Kati ya hivyo kitu gani ambacho umewahi kukifanya tayari?
Kitu ambacho nimewahi kukifanya tayari. Ah, no, sijawahi kukifanya, ila ni zile tu hasira za mahusiano za kumkuta mtu na boyfriend wako, so unaumia rohoni. Yes.
Umeona sasa naona wivu kama ambavyo yeye naye ana wivu kwenye mavazi.
Yes.
Kwa hiyo unamwambia nini boyfriend wako?
Ah, mimi namwambia tu asiwe na wivu. Tuishi kiutu uzima.
Angalia kamera kwa.
Tuishi kiutu uzima na tuache utoto. Yes.
Neno moja tu nataka umwambie yule ambaye labda unahisi ana date na mpenzi wako. Mwambie neno moja tu, hebu mtishe kwanza kidogo.
Namtisha akae kwa kutulia, kaingia vita ya ngili ambayo haina Wa kumshi, yani hamna wa kumuingilia hii vita, ni mimi na yeye tu, vita ya pili.
Asante sana kwa muda wako dada.
Thank you.
Ya, hayo ndo ambayo tunahusika nayo jamani kwenye DeepOfLove. Hapa tunakaa tunaongea vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano. Mimi naitwa Fredy Ricky na nyuma ya kamera yuko director RavyCan. Usikose na uendelee sana kutufuatilia. Asante sana. Dada, mambo vipi?
Poa.
Jina lako nani?
Naitwa Linda.
Linda. Mimi naitwa Fredy Ricky na natokea Nigaz TV na hiki ni kipindi cha DeepOfLove. Hapa nataka tukae tuzungumze kuhusiana na mahusiano ama sio? Nataka nifahamu kutoka kwako kwamba ni kitu gani cha hatari sana ambacho pengine uliwahi kukifanya kwa ajili ya mahusiano yako ya hapo awali.
Kwangu mimi nimeshawahi kujaribu kuwa nilimchiti akakasirika, ndio kwa maana akaniacha. Ndio hivyo.
Ndio kitu cha hatari ambacho ulikifanya kwenye mahusiano yako. Na ni sababu gani ambayo ilisababisha, labda ngoja nichimbue kidogo, sababu gani ilisababisha mpaka ukatokea kumchiti mshikaji?
Alinifuma mimi na yeye, yani alinifuma na mtu wangu mwingine. Sasa
Yaani hapo ulikuwa una date na mtu mwingine afu yani sijakuelewa vizuri. Hebu iweke vizuri.
yani nilikuwa na, kwa mfano nilikuwa na date na wewe afu nikaenda kwa mtu mwingine, ndo akanifuma, ndo akakasirika, akaniambia mimi na yeye basi.
Na kati yao wawili, yule wa kwanza huyu wa pili, yupi ambaye ulikuwa unamuelewa?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Sasa kwa nini ilitokea ukawa na huyo wa pili?
Basi tu maisha tu.
Maisha tu. Basi sawa, haina shida. Labda ni tabia gani ambayo ulikuwa nayo hapo awali, si ndio hivyo? Lakini mpenzi wako yeye alikuwa haipendi hiyo tabia na wewe haukuwa tayari kwa ajili ya kuiacha tabia hiyo. Ni tabia gani?
Nilikuwa namletea jeuri. Akiniambia hiki nilikuwa hata simsikilizi. Na akiniambia usifanye hivi, akasema bwana achana na mimi bwana, kwani umekuja duniani peke yangu? Achana na mimi. Ndio hivyo akakasirika.
Kitu gani unajifunza kutokana na hili tukio la pili kwamba ujeuri, kitu gani ambacho unajifunza labda pengine ambaye anakutazama kupitia Nigaz TV naye aweze kujifunza kidogo?
Najifunza kuwa mtu wako akikwambia usifanye hiki, natakiwa unayo muelewe. Sio kila masaa ambayo anakuambia alafu unajifanya machino sana. Ndio hivyo.
Na kitu gani pia unajifunza au unatamani watu wengine wajifunze kutokana na hiyo hali ya kuchiti nini? Hiyo hali ya kuchiti ya kwanza hiyo ulioniambia kwamba ulikuwa na mtu baada ya hapo ukaenda kwa mtu mwingine ndo akakufumania, kitu gani ambacho unajifunza kutokana na sakata hilo, au mtu ambaye anakutazama kupitia Nigaz TV ajifunze nini?
Ajifunze jinsi ya kumjali mtu wako. So unaona kwamba mtu wako wa kwanza kujali alafu unakimbia kwa mtu wako, hapana. Hiyo sio maisha. Unatakiwa umpende mtu wako wa kwanza ndio udumu naye. Sio unakimbia kwa mtu mwingine.
Kwa sasa hivi jimbo liko wazi.
Yeah.
Asante sana. Bwana, hii ndio Nigaz TV. Nashukuru sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Nipende tu kusema asante sana dada yangu, nimekusimamisha hapa lakini samahani kwa muda wako. Asante sana. Ya, hiyo ndio Nigaz TV, tuendelee kusubscribe lakini pia tuendelee kushare na kucomment. Asante sana. Baza ni aje?
Safi kwema.
Wema, mimi nataka nikuulize swali moja tu. Hii ni DeepOfLove kwamba ni jambo gani ambalo, ni tabia gani ambayo mpenzi wako haipendi kutoka kwako lakini pia wewe huwezi kuiacha tabia hiyo?
Jambo ambalo halipendi kutoka kwangu mimi ni kufanya mazoezi. Unaona? Mke wangu mimi hapendi nifanye mazoezi. Hilo jambo mimi nalipenda sana. Kwa hapo inakuwa kama mvutano baina ya watu wawili.
Mazoezi gani mazoezi? Unajua mazoezi yako mengi.
Mazoezi ya viungo, yani mke wangu mimi hapendi nifanye mazoezi, lakini mimi ninapenda kufanya mazoezi. Unaona?
Unafikiri ni kwa sababu gani mke wako yeye hapendi ufanye mazoezi?
Sababu sijawahi kumuuliza ni kwa sababu gani. Ila mara nyingi tu ananiambia mimi sipendi, napenda tu tunakaa pamoja, unaona. Muda wote nataka tu iwe hiyo.
Unajua kwamba hapo unaona kama wivu hivyo unavyotoka kufanya mazoezi kuna watu watakuelewa namna gani vipi au?
Yes, yani ule muda ambao mimi nataka nikafanya mazoezi, anajua ni muda wa mimi kuwa nyumbani. Kwa hiyo muda wote anataka niwe nyumbani. Make muda mwingi nautumia huku kazini. Kwa hiyo nikiwa nyumbani kama vile kwenda kufanya mazoezi, anataka tu niwe naye. Unaona, hataki hata nitoke.
Ana wivu, anakupenda maana.
Yeah, hivyo.
Bana, mambo ni mengi sana, bado tunaendelea kuzunguka, tutakufahamisha mengi sana bana. Huu wivu umekaa vipi kwa upande wako? Je, na wewe pia ni kitu gani ambacho mpenzi wako ni tabia ambayo wewe unayo lakini yeye hapendi uifanye tabia hiyo, ni jambo gani hilo? Tuwenzetu, bado tunaendelea. Nataka nifahamu tena jambo jingine kwamba je, ni kitu gani au ni tabia gani ambayo wewe unapenda kuifanya lakini mwenza wako yeye hapendi hiyo tabia uifanye na huwezi kuiacha, ni kitu gani?
Yaani mojawapo vitu kama hivyo ni kwamba ni pale mwenzangu atakapokuwa ananipanga. Mfano mimi ni mtafutaji. Ni mtafutaji wa biashara kama hivi pikipiki na kila kitu. Kwa ambacho napenda mimi asinifuatilie ni kwamba asinipangie muda mimi either kurudi nyumbani au kufanya kina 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 kile. Kwa sababu mimi ninapokuwa nimeenda kutafuta pesa, sijui ni muda gani kwamba nitapanga niende nyumbani kupumzika au kufanyaje. Kwa hiyo mwenyewe nitapanga na kwamba muda huu hiki kimetosha niende nyumbani au nifanye hivi. Isipokuwa mradi tu yeye kama mimi nipo kazini na nafanya kazi. Na anaweka kama nafanya kazi. Ni hivyo tu.
Na unawashauri nini wanawake wengine ambao wana tabia kama ya huyo mwenza wako kuwapangia wanaume wao muda wa kufanya kazi, unawashauri nini?
Yaani chochote ni kwamba kwanza awe huru na waume zao. Na wajue kabisa waume zao kazi zao ni zipi. Na wajue kabisa kwamba kazi zao zina ukomo gani, kwa sababu kuna kazi ambazo ni za ofisini ambazo zinajulikana kama mtu ukiingia saa 1 unatoka saa 10. Ukitoka saa 10 lazima umpe taarifa mwenzako kana kama mimi nakuja nipo njiani. Ila kuna kazi zingine ambazo zinatakiwa hoji, mfano kama kazi zile za bodaboda hizi. Hizi hazina muda maalum wa kurudi nyumbani. Kwa lazima mkeo atambue kwamba mume wangu muda wote kwamba anakuja, sababu kazi yake haina muda wa kufanyaje? Haina muda kuja, ni muda wote ndio unaweza kufanya saa moja matatu akarudi, anaweza kama akakesha. Ima tu taarifa tu ziwepo kana kwamba hawezi kutoka kwanza kupigia simu saa atambue kwamba uko hai na uendelee na kazi, basi vitu kama hivyo. Kwa nashaka kwamba wasio wanakuwa, yani wasio wanachukua maamuzi ambao pia hawajui kwamba huwa anafanya kazi gani. Kwanza atambue kwamba mume wake anafanya kazi gani na kazi gani na kazi anayofanya inamruhusu kurudi muda gani. Kuna kazi nyingine hazina muda maalum wa kurudi, kama hizo za bodaboda hazina muda maalum wa kurudi nyumbani. Ni maamuzi ya dereva mwenyewe kwamba arudi muda gani, arudi muda gani.
Bana, wanawake ambao wana tabia kama hiyo ambayo wameizungumza brother hapa, jamani muwe makini kidogo, punguzeni punguzeni, kwa sababu wanaume wanatafuta sana kwa jasho, tena hasa wale ambao wako mtaani wanaelewa nini halisi maana kwa ajili ya kutafuta. Kwa hiyo basi tumepata kusikia brother hapa ambayo ameyazungumza. Basi tuendelee tukapige tena story na watu wengine hapa mtaani. Hii ni DeepOfLove tu, nikukumbushe kwamba ili uwe mwanafamilia wetu ni lazima usubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Nigaz TV, lakini pia usisahau pale mjini Instagram nenda ukatufollow bana. Hapo ndipo ambapo utakutana na taarifa zetu moja kwa moja. Asante sana, mimi naitwa Fredy Ricky.